Leo ndio mwendelezo wa kombe la klabu bingwa Afrika ambapo Amazulu anamkaribisha Raja Casablanca katika dimba lake la nyumbani la Moses Mabhida lililopo huko nchini South Africa. Na hapa wametangaza vikosi vyao vyote viwili ambazo zitakazoenda kucheza katika mkondo huu wa pili, tukianza na mwenyeji wa mchezo huu Amazulu, golini anasimama Matho, namba 2 ni Gumede, 3 ni Malepe, 4 ni Soki, 5 ni Humalo, 6 ni Makaula, 7 ni Siakane, 8 ni Buchamnan, 9 ni Mulenga, 10 ni Memela na 11 ni Kwilinge. Mfumo unaotumia Amazulu wao ni 4-2-3-1. Na upande wa timu ya Raja Casablanca, golini anasimama Faki, namba 2 Nahir, 3 ni Jabir, 4 ni Hathud, 5 ni Hadad, 6 ni Rida, 7 ni Ngoma, 8 ni Montouli, 9 ni Bolhat Road, 10 ni Hadad na 11 ni Hakaz. Na mfumo unaotumia Raja Casablanca wao ni 4-4-2. Wachezaji wa akiba wa Amazulu yuko Tuli, yuko Mthembu, yuko Majok, yuko CSI, yuko Mlambo, yuko Masilela, yuko XT, X10, yuko Amonome na Maduna. Kocha mkuu ni Beno McCarthy. Na upande wa wachezaji wa akiba wa Raja Casablanca yuko Zenit, yuko Chabud, yuko El Hadud, yuko Habit, yuko Farah, yuko Benjdad, yuko Al Makasi na Badi Banga. Na kocha mkuu ni Tausi. Hivyo ndivyo vikosi vya timu zote mbili ambazo zitakazoenda kucheza muda huu. Na ikumbuke hili ni kundi B ambapo Raja Casablanca ndiye anayeongoza yeye akiwa tayari michezo minne na leo ni watano, akiwa ameshinda michezo mitatu, amejatoka sare mchezo wote na amepoteza mchezo mmoja, pia akiwa na alama 9. Na wa pili yeye ni Setif akiwa na alama 6, akiwa ameshinda michezo miwili, hajapoteza mchezo, hajatoka sare mchezo wote na amefunga michezo miwili na ana alama 6. Amazulu ni nafasi ya tatu, yeye ameshinda michezo miwili, hajapoteza mchezo wowote, hajatoka sare mchezo wowote, amepoteza michezo miwili na ana alama 6. Horoya yeye ndio anaburuza mkia katika kundi hili, yeye akiwa ana alama 3 pekee ambazo mechi ya mwisho aliweza kumfunga Raja Casablanca. Kwa hiyo kama kawaida tutakuletea update nzima mechi hii kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwa hiyo sisi tunakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.